Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Sister Cities, sisi kama Friends of Arusha tumepata taarifa haraka, lakini kazi hii ni nzuri, tunaijua, imetupeleka mahali pazuri. Tunaomba tuwashukuru kwa kupokea mradi huu. Kwa niaba ya Sister Cities na Project Cure tunawashukuru, tunaomba tuendelee kushikamana na tupeane taarifa mapema zaidi, na pia tutazame tuna gari liko Marekani, tunatakiwa tulilete hapa. Kwa hiyo naomba tungekaa tufanye kitu kimoja kwa maendeleo ya jiji. Asante.
Wadau wa maendeleo ambao ni marafiki wa kituo cha Daraja Mbili kwa kipindi kirefu. Vifaa hivyo ambavyo vilitolewa na shirika la Project Cure baada ya kupewa uhitaji huo na Sister City. Vifaa hivyo vilisafirishwa na wenzetu wa Rotary Club mpaka kufikishwa bandarini, lakini ikawa ni jukumu la halmashauri ya jiji la Arusha kuisafirisha kutoka bandarini hadi hapa kituoni. Gharama za vifaa. Faida ya msaada huu. Vifaa vilivyotolewa vimesaidia kutoa huduma ya upasuaji wa dharura kwa kina mama wajawazito. Pia kumeanzishwa kitengo cha watoto wanaozaliwa kabla ya muda, yaani watoto njiti, na ugunduzi wa magonjwa kwa kutumia kifaa maalum cha ultrasound. Kwa sababu vifaa vilivyotolewa ni vingi, baada ya kuvipokea tutavigawa kwenye baadhi ya vituo vya kutolea huduma ikiwemo na hospitali ya wilaya. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba upokee vifaa hivyo kutoka kwa shirika la Rotary Club kwa kushirikiana na Sister City pamoja na Project Cure, na kisha utoe shukrani kwa msaada tuliopata leo hii. Naomba kuwasilisha.
Fuatana naye. Napenda kuchukua nafasi hii kusema machache kwa niaba ya Rotary Club of Arusha. Sisi ni wana Rotarian ambao tumebase kwenye area, kwenye maeneo kama sita hivi ya kazi tunayofanyia. Eneo la kwanza ni la afya, eneo la pili ni la maji, eneo la tatu ni elimu, eneo la nne ni utunzaji wa mazingira na eneo la tano ni amani. Sisi kama wana Rotarian, jukumu letu zaidi ni kusaidia maeneo yetu kutatua changamoto mbalimbali kwenye hizo area ambazo nimezitaja. Hivyo kwa upande wa afya, wenzetu wa Sister City walitufikia kwenye klabu yetu na kuomba msaada wa kufadhili vifaa hivi kwenye kituo hiki cha afya, na kwa kusaidiana na wao Sister City, tukawa tunawatafuta watu wa Project Cure kusaidiana na serikali, tukawapata, tukawaomba wakaja wakafanya feasibility study hapa na hatimaye kufanikisha kwa kupatikana kwa hili container. Hivyo Project Cure wametoa hivi vifaa, limesafirishwa kwa uwezo wa Rotary na wazo lilitoka kutoka kwa Sister City.
Kero zimepungua mahospitalini. Mimi natembea hata usiku saa 6 niko vituo vya afya, anajua Dr. Chacha na kero huwa namwambia, lakini amekuwa akijitahidi sana kufanya kazi nzuri. Mheshimiwa DC, kuwa na vifaa vingi si tatizo, ila niombe tu wale ambao wamekuwa tayari wa wataalamu wetu wafanye kazi kwa uadilifu, kwa umakini, wasaidie jamii hii ambayo inahitaji wote tumejazana hapa. Kwa hiyo tunaweza kuwazindua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini kama wataalamu wetu watakuwa hawako committed, itakuwa haina maana. Kwa hiyo niwaombe sana zile sera ya afya ambayo inatuelekeza huduma bure kwa kina mama na watoto izingatiwe. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme tu nashukuru, nafurahi kwa sababu tumeshirikiana. Nashukuru watu wa Lion Clubs kwa kazi nzuri mnaifanya. Niwashukuru wataalamu wote kwa kazi nzuri mnaifanya. Niwashukuru. Lakini mwisho, Mheshimiwa DC, maendeleo yanaletwa na ushirikiano mzuri. Mahali penye amani, kwenye ushirikiano, bila kuangalia itikadi, tutaleta maendeleo. Na hii tukianza kubaguana huyu ni nani kwa vyama vyetu na sera ya vyama vyetu, haitakuwa na maana. Mimi nilishauri kama mwenyekiti kamati la ulinzi na usalama kwamba kofia yangu ya Chadema haina maana kama watu watapata afya wala Chama cha Mapinduzi. Tushirikiane, tujenge nchi yetu, tuweke vyama pembeni, taalamu ifanye kazi. Asante sana Mheshimiwa.
Na Rotary Club kwa kufanikisha hili jambo. Mheshimiwa DC, msaada huu ni manufaa ya ziara Ya jiji la Arusha kwenda North Carolina, ambapo mwaka 2017 ilienda Marekani kufanya mazungumzo na tukatembelea state nyingine ya Arizona ambapo ndo hawa Project Cure wapo, wakaleta wataalamu wao wakaja kuangalia aina ya vifaa tunavyohitaji. Nawashukuru sana kwa watu kwa leo, wape heshima, wape mikono hao watu wa Rotary Club na Mzee Guta. DC, karibu washike mjiji, karibu washike mkono kwa kazi kubwa mliofanya kufanikisha hii project. Kaa kwa hivi waheshimiwa, mpate picha. Angalia kwa hivi mpate picha. Mwalimu nakushukuru sana. Asante, asante sana. Baada ya kuwapongeza Mheshimiwa DC, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kodi, na ni msaada wako na ofisi yako na ofisi ya mkuu wa mkoa kusaidia kwamba kupata vifaa hivi bila kulipia kodi, lakini vile vile kukubali vifaa vije kwa heshima kabisa. Mmekubali vifaa vije na vimefika bila shida. Vifaa hivi vimetolewa na North Carolina, Sister City ya Durham, imekabidhiwa jiji la Arusha. Kwa hiyo sasa ni mali ya
Arusha oye! Jamani, chanjo oye! Akina mama safi. Hongereni kwa chanjo. Mstahiki meya wa jiji la Arusha, ndugu yangu Kalisi Lazaro, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, mdogo wangu Doita, katibu wetu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya, mganga mkuu wa jiji, mwakilishi wa Rotary Club Arusha, wawakilishi kutoka Sister City, mzee wangu Mzee Guta na wenzako, viongozi wa chama na serikali mlioko hapa, Mheshimiwa Kinana daraja mbili. Kwa hiyo tuwashukuru sana wenzetu kutoka Project Cure, lakini na Rotary Club duniani au hapa Arusha. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki sana. Sisi kwa niaba ya serikali tunapokea hivi vifaa tukiamini vinakwenda kuongeza chachu ya kwenda kuhudumia wananchi wetu. Tunajua serikali yetu chini ya Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais wetu, inafanya kazi nzuri sana kwenye sekta hii ya afya. Tunapozungumza hivi, zaidi ya vituo vya afya 352 nchi nzima vimejengwa kwa awamu hii kwa miaka hii minne ya awamu yake. Lakini hospitali za wilaya 67, ya kwetu itakuwa 68 inayojengwa pale Njiro. Kwa hiyo hii kwetu ni habari nzuri sana. Vifaa hivi vitakwenda kusaidia sana. Na mbali na vifaa tu, kwa upande wa dawa, serikali imeongeza dawa kutoka bajeti ya bilioni 30 mpaka zaidi ya bilioni 270 kwa mwaka kwa hapa nchini. Kwa hiyo sisi kwetu hivi vifaa vinakwenda kuongeza chachu ya kile ambacho serikali yetu inakifanya kwa wananchi wake wa Tanzania. Vifaa hivi sisi tunaamini, nimesema hapa, na kipekee nishukuru kwa kweli halmashauri ya jiji ni washukuru sana. Na najua kuna kaimu mkurugenzi wa jiji, mstahiki meya yuko hapa, madiwani. Uhusiano wa kimataifa una manufaa yake ndio kama hivi, kwamba ni namna gani miji hii, miji dada au sister hizi cities, namna gani wanashirikiana kuimarisha kwenye hizi sekta zote. Amesema mwakilishi wa Rotary Club hapa kwamba wanaangalia afya, elimu, mazingira, maji na kadhalika. Tunaomba tuendelee kushirikiana. Jamii yetu hii haiangalii hizi itikadi za vyama hivi. Hii itikadi baadaye kwenye uchaguzi. Leo watoto wanapewa chanjo hapa, wala waulizi unakuwa chama gani? Wanapewa chanjo. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa wamoja ili tuhakikishe jiji letu la Arusha linasonga mbele kwa upande wa sekta ya afya. Na mimi naamini vifaa hivi Na kipekee nimpongeze kwa kweli mganga mkuu wa jiji, lakini na wenzako wote, mganga wa kituo hiki na vituo vingine. Ni kweli kabisa, nilipofika hapa 2016 kulikuwa kuna kero sana. Hata hiki kituo hapa kulikuwa kuna kero, kuna kero, kuna kero. Kwa hiyo nimpongeze sana mganga mkuu, lakini na mganga mfawidhi wa hapa. Tunashukuru sana, angalau siku hizi kwa kweli hakuna kero. Kwa sababu gani hamna kero? Ni kwa sababu ya usimamizi wa karibu sana. Hapa mmesema kuna vifaa vingi sana. Vifaa hivi vinakadiriwa thamani yake halisi ni zaidi ya milioni 200, vinakadiriwa kuwa na hiyo thamani. Na kipekee tuishukuru sana serikali na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka utaratibu mzuri sana wa msamaha wa kodi kwa baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kuimarisha sekta yetu ya afya. Nakumbuka wakati imeletwa barua ya kuomba msamaha, tukaomba wenzetu wa TRA watuharakishie ili vifaa hivi viweze kuwahi kwenye kituo hiki cha afya. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu, hasa hizi wizara mbili, Wizara ya Fedha chini tunashukuru TRA, lakini chini ya Wizara ya Fedha kwa kuendelea kusisitiza au kwa kuendelea kutoa msamaha kwa baadhi ya vifaa ambavyo kwa kweli vitakwenda kusaidia watu wetu. Vifaa kama ultrasound leo sio anasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanasaidiwa. Vifaa hivi vinafanya uchunguzi, lakini kuna vifaa vingine vyote ambavyo vitasaidia sana kina mama wajawazito. Leo kituo chetu cha afya cha Kaloleni kina kile vifaa Levolosi, Ngarenaro na maeneo mengine. Wito wangu kwa halmashauri ni moja tu, sio vibaya na sio dhambi tukahakikisha vituo vyetu vya afya vyote vinakuwa na hii ultrasound kwa ajili ya kuweza kuchunguza kina mama, lakini kwa ajili ya kuweza kuchunguza magonjwa mengine ambayo vifaa hivi vinachunguza. Na niombe sana mganga mkuu, vifaa hivi ni kweli tunaanzia hapa, lakini naamini sio vyote ambavyo vitatumika kwenye kituo hiki. Tupeleke kwenye maeneo mengine ambayo tunategemea kuwa kuna huduma, tutaweza kuboresha huduma. Maeneo kama kule Muriet, kule Moshono.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.